Yes, mtazamaji BonaTV, mambo vipi? Na imani uko fresh kabisa. It's another beautiful time. I go by the name Twitch. Lakini muda huu hapa niko na exclusive interview kabisa na mtu mzima Isihaka au almaarufu kama Isba, mume wenye wake wawili ambaye wanasumbua sana mjini hapa. Bro, heshima yako kwanza.
Poa poa, mambo vipi?
Mambo vipi?
Shwari.
All day you looking good by the way. Napenda sana unakuwa na smile face all the time. Hii ni kwa sababu gani? Kwenye maisha yako au kutokana na watu tunavyokuona kwenye umati wa wengi, kwa hiyo unakuwa na hiyo face au ndio uko hivyo all the time?
Smile, wanasema smile is the best action. Yani is the best action kwa sababu maisha mafupi. Kwani tunune? Kwa nini tuwe na kero? Mimi naogopa sana kukasirika kwa sababu mimi nikikasirika mara nyingi nachukua muda mrefu sana kutoka kwenye nafsi yangu. Kwa hiyo muda mwingine na smile, muda mwingine sitaki kuwa complicated. Kwa maana kwa hivyo muda mwingine mtu ananiona cheka bila kucheka. Kumbe ndo nilivyo, ndo maisha yangu naishi hivyo hivyo.
Okay, poa, tuongelee 40 ambayo imefanyika siku za nyuma kidogo hapa ya mwanao Balkis amekuja. Baraka ni nyingi sana amepata kutoka kwa watu wengi tofauti. Watu ujio ni mkubwa sana kwenye ile party. Naomba kwanza tuongelee kuhusiana na 40 ambayo imefanyika siku za nyuma. The way ulivyoipokea, ilivyofanyika na vitu kama hivyo.
40 alhamdulillah, nashukuru Mungu, wale wote waliokuja nawashukuru. Wameacha kazi zao, wamekuja kwenye 40 ya mtoto wangu, wameacha shughuli zao, wamekuja kujumuika na sisi. Ni upendo tu ambao wao kwetu sisi. Hatuna ujanja sisi, hatujulikani sana kusema kila mtu aache shughuli yake kuja. Ni upendo na urafiki na ukaribu na mapenzi ambayo yalikuwa baina ya watu na sisi. Ndio mwisho wa siku wamejitokeza. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu na pia tunawashukuru wao kwa kuja.
Watu wanasemaga mtu unapokuwa una shughuli, unapokuwa umeandaa shughuli unakuwa na mambo mengi ingawa wewe unakuwa muhusika the main pale. Huenda ukatupata challenge mbili ambazo zilikuwa zinakusumbua kichwa sana siku ile labda.
Challenge ilikuwa kwenye upande wa mapambo. Mapambo yalichelewa, kuna vifaa ilikopo Jumamosi, kwa baadhi ya maduka yalikuwa washafunga. Kwa hiyo kuvipata mwisho wa siku ujue shughuli tumesema saa 8 imekuja kuanza saa 10 na saa 12 whatever. Kwa hiyo ndio at least, lakini walijitahidi sana. Mwisho wa siku tumepata kitu kizuri japokuwa ilichelewa kwa sababu watu wengi walijua kwamba saa 8 shughuli inaanza. Kwa hiyo pia tuliomba radhi ambao waliowahi shughuli ikachelewa, lakini mwisho wa siku alhamdulillah ilienda vizuri. Kila mtu alienjoy, alifurahi. Yeah.
Hivi si yako unapokuwa unatoa mwaliko kwa mtu fulani ambaye umejitolea kabisa, bwana mimi nataka awepo, alafu hatokei. Hicho kitu wewe unajisikiaje labda?
No, unajua kwenye kuja sehemu mtu anatokana akamwalika akapata tatizo. Mimi mara nyingi napendaga kumpa mtu excuse mara 70. Inawezekana akapata tatizo, inawezekana labda amekwama kwa jambo lake lolote. Mimi simlaumugi mtu katika maisha yangu na sipendi kumlaumu mtu. Kwa hiyo mtu ambaye nimempa kadi ambaye hajaja, najua kuna tatizo ambalo limefanya mpaka hajaja. Kwa sababu mpaka nimempa kadi ni mtu wangu wa karibu, ni mtu wangu ambaye tunaishi kila siku. Kwa maana hajaja, kuna issue imetokea whatever, emergency. Na wengi ambao hawakuja wameniambia, wamenipa emergency bwana da. Kutokana na ishi na ishi mimi sitakuja. Na nilielewa.
Sasa kuna maswali mengi sana mitandaoni na baadhi ya post ambazo zinaendelea kwamba Queen Darlin na Esma wamegombana au kuna kitu gani? Kwa sababu kwenye 40 tuliweza kumuona Diamond, tuliweza kumuona babake Queen Darlin kabisa ambaye ni babake Diamond, babu yake nani Balkis, au sio? Lakini hatukuweza kumuona Mama Dangote wala Esma. Kuna kitu gani hapa wakati tumezoea kuwa kama family nyinyi Wasafi mnakuwa kwenye kitu kimoja mnasapotiana? Ilitokea nini hapa?
Esma hayuko sawa. Esma anaumwa na watu wengi wanajua hilo. Na mama alikuwa na Esma anamuuguza na aitoa hiyo excuse, bwana mimi sitokuja, najua kwamba Esma hayuko sawa. Na tulielewa kwa sababu huwezi kumwacha mgonjwa ukaja kwenye shughuli. Na Esma pia alisema na kila mtu anajua. Kwa hiyo ni maradhi ambayo alipata mke wangu tuseme Esma, na yuko na mama, lakini mwisho wa siku we good, yani alisupport, alituma message zake, yeye mwenyewe amuita mke mwenzie yani.
Zawadi nini?
Alifanya hivyo mara ya kwanza kwenye birthday yake alikuja hivyo, yani we good sana, hakuna shida yoyote. Yani Esma tu hayuko sawa, naumwa na mama alikuwa na Esma.
Kwenye 40 ya Balkis naweza kusema ni mtoto mdogo ambaye amekuja na baraka nyingi sana. Kwenye 40 yake umeweza kuhudhuria watu wakubwa wazito, Paul Makonda, Babu Tale, Diamond Platnumz. What do you feel about that time unavyoona ule ujio ulivyoingia pale? Kwanza uliutegemea?
Mimi nimesikia furaha sana kwa sababu unajua mtu kuacha shughuli zake na kuja pale pale, kuja kwako ni upendo. Sio kama una pesa au sio kama yeye ana hela, ni mapenzi tu mtu anakuja kwako. Of course nilisikia furaha. Babu Tale alitoa pale ofa yake kwa mtoto wangu, alisema anamlipia bima. Ni jambo la kubwa sana. Unajua mtu kama Tale kuacha vitu, ana watu wangapi, ana marafiki wangapi, kwa nini asiwalipie wao, amlipie Balkis? Ni upendo. Mtu kama mheshimiwa Makonda ameacha shughuli zake ngapi? Umeona bwana kastaafu yule bwana atakuwa apumzike, lakini kaja usiku kuna shughuli yetu. Kwa hiyo nasema alhamdulillah, nashukuru wao kwa ujio wao. Nilifurahi kwa kweli. Yaani mwenyewe ndio akasema bwana kweli Balkis mtoto Mwenyezi Mungu kamjalia kheri sana.
Hivi maisha baadhi ya sehemu ya mke wako wa pili huwa unamshirikishaga mke wako wa kwanza Sabra?
Kivipi?
Huenda kwa mawazo hata kwa kushauri au maisha ya mke wa pili na maisha ya mke wa kwanza ya uhusiano.
Of course, mimi nimefika hapa kwa sababu ya Sabra mzee. Mimi nimemuoa Darlene na of course tunakimbilia mwaka, lakini before hapo nilikuwa na Sabra. Nilikuwa na maisha na Sabra almost 6 years. Kwa hiyo bila yeye nyuma hapa, ingekuwa mtihani, lakini pia Darlene kuja pia naye ana mchango wake katika maisha yangu. Kwa hiyo wote wanahusika vizuri sana katika maisha yangu. Mimi leo navaa napendeza kwa sababu wake zangu. Toka kitambi hivi wake zangu kaka.
Huenda labda watu hawajui, mashabiki zako pia. Sabra alihusika asilimia ngapi kwenye 40 ya Balkis?
Sabra hakuja, lakini alitoa salamu zake, lakini hakuja. Tofauti na watu wengine wanavyosema angekuja ama tashtiti. Haikuwa hivyo.
Hivi unamwambia mtu gani yule labda huenda anaelewa kwamba Sabra na Queen Darlene hawako sawa na huenda labda sababu ambayo ilipelekea kutokuhudhuria kwenye 40 ya Balkis?
Wasiangalie Instagram. Yaani wao wasijenge wasipoint dot kwamba akiongea hichi kamuongelea Sabra, akiongea hichi kamuongelea Darlene. Hapana, haiko hivyo. Wale hawana shida na hawana urafiki. Kwa hiyo kila mtu anaishi na maisha yake. Darlene ana maisha yake na mimi, Sabra na maisha yake na mimi.
Hivi huenda siku moja tutakuja kumuona Balkis hapo mbeleni labda ameenda kushinda leo kwa Sabra nyumbani pale na vitu kama hivyo.
Inshallah lazima iwepo kwa sababu huyu ni familia, ni mama yake yule. Of course iko hivyo yani. Kwa hiyo watu wasicomplicate kwamba haiwezekani, haitatokea. Lakini mwisho wa siku hapana, inaweza kutokea, lolote inawezekana.
Wewe inakupa changamoto gani baina ya wake zako kuonekana kama hawako sawa na baadhi ya majembe kuendelea Instagram, au unaweza ukasema nini juu ya hii?
Mimi sina changamoto kabisa. Yaani mimi swala la Instagram haliniumizi kichwa kabisa yani. Tena mimi nachekaga yani. Ningeona kijembe watu wamepost, nacheka. Sasa sometimes inawezekana namtumia hadi mke mkubwa, mke mdogo, bwana angalia hicho, umeelewa watu wamekusema leo, wanacheka basi. Kwa watu wasihisi kwamba Instagram watu tunaishi Instagram. No, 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 no. Instagram ni part tu ya vitu ambavyo vinaendelea. Sio maisha ambayo mtu anaishi kila siku kwamba mimi nisipofanya hivi basi Instagram haiwezi kwenda. Hapana bwana.
Sasa na yale madongo ambayo yanakuwa yanaendeleaga baina ya hao watu wawili kurushiana na vitu kama hivyo, wewe unaingiliaga kati kwa washauri, kwa please waache hizo vitu, au huwa una deal nao vipi?
No, madongo au vijembe wanawake hivyo vipo. Lakini inawezekana pia mtu akipiga dongo amuongelee mke mwenzie. Lakini watu kwa sababu wake wenza, mtu akaona kidogo akamwongelea Sabra, akamwongelea Darlene. Kumbe hawako hivyo, inawezekana wamegombana na marafiki zao wengine, anakiposti tu kijembe chake. Unajua wanawake bwana wana vitu vao, unajua. Kwa hiyo mtu anahisi kwamba anamuongelea mke mwenzie. Kumbe muda mwingine sio. Na kwa ukiuliza anambia, mimi no, na ugomvi labda na fulani tumechambana hivi na hivi wenyewe kuna mambo yao. Kwa hiyo haiko serious sana kama watu wanavyofikiria kwamba akiposti hivi na kwa hivi.